Asante sana mashabiki zangu kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea hichi kituo chenu cha Ezra's Kenyan Media. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Hakikisha kwamba una subscribe na ukimaliza kunitazama unachukua hii linki alafu naweka kwenye vikundi vingi ili tuendelee kujenga ukumbi huu wetu mahala ambapo tutakuwa tunapata taarifa za ukweli. Uchaguzi mkuu, general election ya 2027 is around the corner, ipo njiani, na uchaguzi mdogo ama chaguzi ndogo ukipenda by elections ambazo zinaendelea kuandaliwa katika taifa letu la Kenya ni mazoezi, ni jaribio ya vile ambavyo uchaguzi huo mkuu wa 2027 utakavyokuwa. Sasa specifically naomba niweze kuzungumzia Ol Kalou, yale ambayo yanaendelea pale, kwa sababu macho yote yameangaziwa pale, na mimi kama Bwana Ezra nimeweza kujihami ili kuweza kuhakikisha kwamba ninawapea update baada ya updates. Sasa Ol Kalou, kampeni ambazo zimeweza kupigwa, mtazamaji wangu, ni dhihirisho wazi kampeni ambazo zitakuja kufanyika 2027. Ukiangalia upande wa Ol Kalou ama ukipenda Karau, wananchi wameweza kupewa pesa mpaka nilikuwa naangalia mitandaoni, wananchi wengine wanasema kwamba this period which is remaining before the by elections in Ol Kalou, they might relocate to Ol Kalou so that serikali inaweza ikawahonga ili na wao wapate pesa za sukari. Sasa mtazamaji wangu, pesa zimemwagwa pale, pesa nyingi sana. Miradi inaletwa mpaka sasa hivi wananchi wanajiuliza why now, mbona sasa hivi ndio serikali imeamua ilete maendeleo hayo? Wakenya wamekuwa wakilia, ziko wapi pesa za SHA? Wanaenda hospitali, SHA inakataa kulipa, ama maybe kama unaenda hospitali ya kibinafsi. Mfano mimi wakati ambapo nilikuwa mgonjwa ule wakati nilikuwa mgonjwa mgongo, nilikuwa naenda private hospitals kwa sababu ndizo zinaweza zikakushughulikia. Unapomaliza siku 5 wanakufungulia, kwa sababu serikali haitaki kulipa zaidi ya siku 5. Ukiangalia school capitations hakuna, mashule yana sava yanateseka. Uliza walimu wakuu watakueleza. Mambo ya Hustler Fund haijulikani mahala ambapo ilienda, mtazamaji wangu, and no one is even talking about that Hustler Fund. Pesa ambazo zinazungumziwa sasa hivi ni jinsi ambavyo serikali inahongana upande wa Ol Kalou. The good people of Ol Kalou wameanza kurudisha zile zawadi zote ambazo Rais William Ruto aliwapea kwa minajili ya kuchagua candidate wa serikali. Yesterday walirudisha mattress moja. The other day walirudisha gases. As I'm talking to you today on Friday, which is 10th of July, wananchi wa Ol Kalou wamerudisha zaidi ya mattress tatu. Three of them wamerudisha na wanazitupa. Yani, unajua kuna namna ambayo wananchi anaweza karudisha kitu, uone huyo mtu amerudisha na hataki kabisa. Walikuwa wanabeba hiyo mattress wanairusharusha kwenda kule, yani hawaitaki. Kindly like video hii, ukilike video unakubali kazi ambayo ninaifanya. Angalia hii kanda, mtazamaji wangu, ndiposa unaweza ukaelewa yale ambayo nazungumzia leo.
Makiria tũnyitĩrĩra gĩtungati gitũ na Senator Ng'etho. Tũrenda kũmũririkania ũndũ ũmwe. Ira mattress nĩciokire, nĩcio ici, nĩmũgwĩtĩkĩra kũhenio na ici, nĩmũgwĩtĩkĩra kũhenio na ici, ici nĩ indo cia kũmũhenia, nĩmũgwĩtĩkĩra kũhenio na meko, nĩmũgũcite, citeo biũ, cicokio.
Kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, halo halo halo, tũtigacoke.
Hii ilitendeka leo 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 Ijumaa ya tarehe 10 mwezi huu wa 7. Wakenya wengi wanazidi kurudisha zawadi ambazo serikali ilikuwa inawapea. Kwa nini? Wanasema kwamba wamegundua serikali haina nia njema na kura zao. Wamegundua kwamba serikali inataka kuwadanganya ndiposa wauze jamii ya mlima kuelekea kwa chama cha UDA. Mimi leo nimejihami, sitaki nizungumze mambo mengi kwa sababu homa imeanza kunichukua. Wacha nizungumze na watu wa Ol Kalou. Uchaguzi huu wa Ol Kalou utakuwa unapima nguvu ya opposition na serikali. Namna ambayo watu wa Ol Kalou wameanza kurudisha zawadi ambazo wamepewa na serikali ni dhihirisho ya wazi kwamba hawataki chama cha UDA. And let me talk to you ladies and gentlemen of Ol Kalou, mostly the Ol Kalou voters. If you do not want the UDA candidate and the UDA party, come out in large numbers tarehe 16 mwezi huu wa 7 ili muonyeshe Wakenya kwamba hamuwezi mkanunuliwa kufanya jambo. Kwa hivyo nimeona mnarudisha mpaka gases, nimeona mnarudisha mpaka matrices. Leo mattress zaidi ya tatu, jana ilikuwa ni moja. Iko hivi, if you mean your words, wana Ol Kalou, naomba muweze kuonyesha Wakenya njia ya kumkataa William Ruto. Come out in large numbers, come out in good numbers tarehe 16 Julai. Mpigie kura Sami Kamau Douglas Waweru Ngoto wa DCP kwa wingi, ndiposa muweze kuonyesha ulimwengu kwamba hamuwezi mkanunuliwa. Kwa sababu ninakumbuka kipindi kimoja, let me tell you, mimi ni mwanahabari. Ninakumbuka kipindi kimoja Raila Odinga alipokuwa hai, kile kipindi cha 2023 tulipokuwa tunaandamana, niliona mshauri wa William Ruto mwenye anaitwa, kuna mjamaa mnono David Ndii akituambia sisi ambao tulikuwa tunafuata Raila Odinga kuandamana kwamba watatumia pesa zetu, ushuru wetu kununua Raila Odinga na hakuna kitu ambacho tutafanya. Kwa sababu serikali imekuwa ikijigamba kwamba wao ndio wako na pesa. Mliona juzi mpaka mbunge kutoka Naivasha David anakuja upande wa Ol Kalou akiwaambia kwamba nimetumia shilingi milioni 1.2, leo nimepewa sijui 400,000. Hiyo ni kumaanisha wanajua kwamba Mkikuyu anaweza kanunuliwa. Sasa I want you to show the government that you cannot buy a Kikuyu or you cannot buy a Kenyan. Come out in good numbers in 16th of July, muweze kupiga kura kuambia serikali kwamba hamuwezi mkatununua. Mnaweza mkatukodisha kwenye mikutano yenu, lakini hamuwezi mkatununua. Na iwapo DCP itashinda, trust me, hiyo itakuwa ni dhihirisho ya wazi kwamba wananchi wa Mlima Kenya wamekataa katakata chama cha UDA. Naambiwa kwamba wanazidi kurudisha zawadi. Mimi ninazidi kufuatilia. Hichi kituo ni chenu, nyinyi ndio mmekijenga, nitakuwa nawaeleza zaidi. Hakikisha kwamba una subscribe na like video. Mwenyezi Mungu awabariki.